Siku hii ya leo mimi na mwenzangu Byron Abuli ndio mashujaa na vilevile ndio magwiji katika Dira siku hii ya leo. Tutakuwa tunakuletea taarifa kemkem kutoka maeneo tofauti humu nchini, lakini kama ada, kwanza tupate vidokezo. Wakenya waliokamilisha chanjo kupewa dozi ya ziada ya COVID-19. Papa Francis asikitishwa na mapuuza ya jamii ya kimataifa kuhusu mahangaiko duniani.
Politicians, you have duty to carry on correct campaigns, not divisive but uniting campaigns.
Na wanasiasa watakiwa kutofarakanisha Wakenya kikabila kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022. Na ndio saa 1 juu ya alama, na hapa ndipo tunapoanza taarifa zetu siku hii ya leo. Wakenya waliokamilisha chanjo ya korona watapewa dozi ya ziada ya kuwapa kinga zaidi dhidi ya ugonjwa huo. Wizara ya Afya imesema chanjo hiyo ya ziada itakayotolewa baada ya miezi 6 ni muhimu kwa mujibu wa tathmini ya wadau wa afya.
Kulingana na Wizara ya Afya, chanjo hiyo ya ziada inaweza kuwa sawa na ile ya kwanza ama tofauti na zile chanjo za awali. Kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth anasema maongozi hayo yametokana na ushauri kutokana na kundi la kutoa ushauri wa kitaifa kuhusu chanjo. Kwenye taarifa iliyotolewa baada ya Wizara ya Afya kutathmini hali ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini, Daktari Amoth alisema katika hali ambapo imeripotiwa mtu kuathiriwa pakubwa kiafya baada ya kuchanjwa, mtu kama huyo anapaswa kupokea aina nyingine ya chanjo. Daktari Amoth anasema watu ambao wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo ya Moderna sasa wanaweza kupokea dozi ya pili ya chanjo ya AstraZeneca. Kwenye kanuni zilizorekebishwa, Daktari Amoth anasema wanawake wajawazito wanapaswa kupokea chanjo ya Pfizer ama Moderna. Wizara ya Afya inapendekeza chanjo ya Pfizer kutolewa kwa wale wenye umri wa miaka 15 na zaidi. Wizara ya Afya sasa inasema inalenga kuwachanja watu wazima milioni 30 kabla ya mwisho wa mwezi Disemba mwaka ujao. Gesho Kiwashira, Dira ya Magwiji.
Na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini leo maambukizi hayo yamefikia asilimia 32.7, hiki ikiwa kiwango cha juu zaidi tangu maambukizi hayo kuchipuka nchini mwaka 2020. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, watu wengine 3749 wameambukizwa baada ya sampuli 11,460 kupimwa. Kwa sasa idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo nchini imefikia watu 281,358. Purity Museo ana mengi.
Hii leo siku ya Krismasi, idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini imeongezeka pakubwa baada ya watu wengine 3749 kupatikana na virusi vya ugonjwa huu kufuatia kupimwa kwa sampuli 11,460. Kiwango cha maambukizi hayo sasa ni asilimia 32.7. Wagonjwa wawili pia wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa huo. Na huku Kenya ikiendelea kunakili ongezeko la maambukizi hayo, wasafiri kote duniani wameathirika pakubwa baada ya safari za ndege kukatizwa kutokana na msambao wa aina mpya ya virusi vya korona ya Omicron. Takriban safari 4300 za ndege zimekatizwa. Mashirika ya ndege nchini Amerika ndiyo yaliyoathirika pakubwa na hatua hiyo kufuatia kukithiri kwa msambao huo wa virusi vya Omicron. Mtandao wa FlightAware uliripoti kwamba robo ya safari za ndege zilizokatizwa zilikuwa nchini Amerika ambapo msambao wa virusi hivyo umekithiri. Raia nchini New Zealand walisherehekea leo siku ya Krismasi bila hisia nyingi, huku taifa hilo likisema halijanakili maambukizi yoyote ya virusi hivyo vya korona aina ya Omicron. Wakati huo huo, Wizara ya Afya nchini India iliripoti leo kwamba idadi ya vifo vya kila siku vya ugonjwa huo imeongezeka hadi 387 na kuongeza idadi ya waliofariki kutokana na maambukizi ya ugonjwa huo nchini humo hadi 479,520. Purity Museo, Darubini.
Na Rais Uhuru Kenyatta hii leo amewataka Wakenya kuonyesha upendo kwa kujumuika na wasiojimudu maishani wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi. Kupitia ujumbe wake kwa taifa, rais alisema ni muhimu kutoa shukrani kwa kukamilika kwa mwaka 2021 licha ya changamoto za hapa na pale.
Rais alisema msimu huu wa sherehe unatukumbusha utu ndani yetu na maadili ambayo hutuunganisha licha ya tofauti za rangi, tabaka ama taifa. Rais alisema mwaka mpya ambao unatanguliwa na msimu wake wa Krismasi unatupa nafasi ya kuanzisha maazimio mapya ya ufanisi huku tukiendelea kuimarisha yale yaliyoafikiwa mwaka uliokamilika. Na huku ulimwengu ukikabiliana na changamoto za tandavu la korona, Rais amesema ujumbe unaosheheni msimu wa Krismasi kwa zaidi ya miaka 2000 unasalia na umaarufu wake, huku mawaidha yake yakiendelea kuwa chanzo cha matumaini zinazotukumba kila uchao. Aidha rais amesema upendo alioudhihirisha Mungu kwa kila binadamu ni kiini cha tofauti zetu kijamii na hutupa motisha kujiboresha wenyewe na majirani zetu. Rais amewataka Wakenya wote kumakinika na mafundisho ya Kikristu na kuasi tofauti zetu na badala yake kuangazia ufanisi wa siku za usoni. Rais na Mama Taifa waliwatakia Wakenya wote heri njema wakati wa Krismasi na mwaka mpya. Naibu Rais William Ruto na mkewe Bi Rachel Ruto pia waliwatakia Wakenya Krismasi ya kufana na kuwataka kuwakumbuka wale wasiojimudu maishani.
In this season of goodwill and hope, let us thankfully rejoice for this opportunity to be there with each other and for each other.
Let us show compassion and let the light of God's abiding love lift up our minds, hearts, and spread to the world around us.
On behalf of my family, I wish you Merry Christmas, a peaceful and blessed 2022. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Bentroy Njue, Dira ya Magwiji.
Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameelezea kutamaushwa kwake na mapuuza ya jamii ya kimataifa kuhusu mizozo iliyopo duniani. Katika hotuba yake ya Krismasi, Papa Francis ameitaka jamii ya kimataifa kuungana kutatua mizozo iliyopo Mashariki ya Mbali pamoja na Afrika, Ulaya na bara Asia licha ya changamoto iliyopo ya janga la korona.
Maelfu ya waumini wa Kikatoliki wakiwa wamevalia barakoa katika kuzuia msambao wa korona walikongamana katika ukumbi wa St. Peters katika makao ya Vatican kusikiza hotuba ya Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu alionya kuhusu athari za kijamii za janga la korona. Katika ngazi za kimataifa, Baba alisema kuna hatari ya kupuuza majadiliano katika utatuzi wa mizozo. Alitaja mizozo iliyoko katika mataifa ya Syria, Iraq na Yemen, ambapo mzozo mkubwa wa kibinadamu umekuwa ukipuuzwa na jamii ya kimataifa kwa muda, huku akikumbusha jamii ya kimataifa kuhusu mzozo baina ya Israeli na Wapalestina, ukiwemo mzozo wa kiuchumi unaokumba taifa la Lebanon. Akigusia bara la Asia, Baba Mtakatifu aliombea raia wa Afghanistan ambao kwa muda wa miaka 40 wamekumbwa na ghasia. Baba Mtakatifu pia aliombea amani katika mataifa ya Ukraine, Ethiopia na yale ya eneo la Sahel ambapo limekumbwa na ghasia za wanamgambo wa Kiislamu. Awali, Baba Mtakatifu aliye na umri wa miaka 85 aliadhimisha sikukuu ya Krismasi kwa kuongoza misa. Ruth Wamboi nikiripotia Dira ya Magwiji.
Na wanasiasa wametakiwa kutowagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila wakati huu wa maandalizi ya uchaguzi mkuu mwakani. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit katika ujumbe wake wa Krismasi kanisani All Saints Cathedral amesema wanasiasa wanapaswa kuonyesha ukomavu katika siasa zao. Ujumbe sawa na huo aidha ulitolewa katika makanisa tofauti nchini wakati wa misa za siku hii ya Krismasi.
Jumbe za kuishi kwa amani na utulivu zilisheheni wakati wa ibada ya sikukuu ya Krismasi kote nchini.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akiwaongoza waumini kusherehekea sikukuu ya Krismasi, aliwahimiza wanasiasa kuwa na ukomavu katika siasa zao ili wasiwagawanye Wakenya kwa misingi ya kikabila.
Let us approach it with sober minds and make this 2022 the most peaceful year that Kenya's history have known in an election year. I also want to encourage those who are looking for votes not to divide Kenyans according to either ethnic blocks or according to any of the other differentiation.
Maoni sawa na hayo yalitolewa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo, ambaye aliwaongoza waumini wa kanisa Katoliki kwa misa ya sikukuu ya Krismasi katika kanisa la Holy Family Basilica, ambapo waliwahimiza wale wanaonia kuwania nyadhifa mbalimbali kufanya kampeni za amani bila kuzua ghasia.
Politicians, you have duty to carry on correct campaigns, not divisive but uniting campaigns, so that as a country we may journey together towards God.
Waliwahimiza Wakenya kuzingatia maadili ya kibinadamu kwa kupendana na kujiepusha na maovu.
Sisi wote ambao tunao, hata tukiwa na kidogo, tuwasaidie wenzetu pia nao pia wapate chakula ama wapate cha kujisaidia wakati wowote.
Normally we go and party and do things, and sometimes we overindulge in things that intoxicate our bodies and impair our judgment, like alcohol and other substances. That is not the meaning of celebration.
If we want to demonstrate the true Christmas, is to show solidarity, is to show support.
Lakini kwa waumini chakula cha kiroho hakikutosha, wakilalamikia gharama ya juu ya maisha na athari za janga la COVID-19 ambazo zimefanya maisha kuwa magumu.
Fuel has really gone up. Hopefully that it comes down so that everything also goes down.
Economy imekuwa juu, vitu zimekuwa bei ghali.
Christmas ni kupeana, ukiwa nayo patia rafiki pia asherekee.
Today is very important because it's Jesus' birthday and we all have to celebrate it.
Ujumbe kwa vijana ni kwamba najua kampeni zimeanza, taka tuchague kiongozi ambao wanaweza kutusaidia nchi yetu ili iweze kusonga mbele.
Huku Wakristo kote duniani wakisherekea siku ya Krismasi, siku muhimu zaidi katika kalenda yao, ni bayana kwamba ujumbe ambao umeteka anga kutoka kwa Wakenya ni kuhusiana na kutoa, hasa wakati huu ambapo Kenya inakabiliana na chamko la COVID-19. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji, Nairobi.
Na kulikuwa na shamra shamra za aina yake mjini Mombasa kwa watalii waliofika kuadhimisha sikukuu ya Krismasi katika mji huo wa bandari. Sheria za kudhibiti korona zilikuwepo, japo wageni walipata fursa ya kujinafasi ikilinganishwa na mwaka jana.
Kwa idadi kubwa, maelfu ya watu walionekana wakifululiza katika fuo za bahari ya Jomo Kenyatta almaarufu Pirates kujivinjari. Maafisa wa usalama wakionekana kushika doria kuhakikisha sio tu usalama wa kila mtu, bali pia kwamba kila mtu alivaa barakoa yake. Hapa Wakenya wa tabaka mbalimbali wanaonekana wakifurahia mandhari haya, labda kwa kuyakosa kwa muda kutokana na changamoto za COVID-19.
Tunasikia raha sana kwa Krismasi kama huu, lakini sasa iliafektiwa na corona, lakini sasa hii tunashukuru kwa government na watu wakubwa kwa kutufungulia.
Tumekuja kujienjoy beach juu tulikuwa tumefungiwa lockdown for 2.5 years. We have been protecting ourselves and now tumechukua vaccines. Then mnaona watu wako wengi, tunavaa mask, we are taking care of ourselves, tunaomba Mungu, we are alive. So what I can tell you ni just take care of yourself, enjoy this December holiday.
Kinyume na ilivyokuwa miaka ya hapo awali, idadi kubwa ya watu waliofika jijini Mombasa haikuathiri shughuli za barabarani, kwani hakuna misongamano ya magari iliyoshuhudiwa kuingia wala kutoka jijini. Na huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao, wanasiasa wametakiwa kukomesha siasa za matusi na migawanyiko na badala yake kushinikisha uchaguzi wa amani.
Mwaka inaokuja 2022 tunaomba na amani, Mwenyezi Mungu atufungulie na kheri, atupatie baraka katika nchi yetu ya Kenya, na tusilete chuki katika siasa inaokuja mwaka ujao.
Tuwe na peace, Tuwe watu kimoja, tusipigane kwa sababu mwenye utapigana naye ndo brother wa kesho.
Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.
Na mizunguko sita ya barabara jijini Mombasa imekarabatiwa na kurembeshwa katika kile sasa kimelipa jiji hilo la kitalii sura mpya. Mpango huu wa kurembesha mizunguko hiyo iliyozinduliwa jana iligharimu shilingi milioni 72.
Wageni wanaoingia jijini Mombasa kupitia daraja la Makupa sasa wanakaribishwa na mandhari ya kuvutia katika mzunguko wa Makupa. Mzunguko huu ukivutia kutokana na mchanganyiko wa sanamu za wanyama tofauti kama vile ndovu, rungu ya aliyekuwa rais wa Kenya marehemu Daniel Arap Moi iliyotambulika kama ishara ya uongozi, mamlaka na mshikamano wa kitaifa, kando na maua aina tofauti tofauti.
Ambapo zimeshughulikiwa na zimewekwa vitu tofauti tofauti, sio vitu za pesa kidogo, vitu za pesa nyingi.
Kulingana na meneja wa mpango huo Imtiaz Sayani, alisema walinuia kuleta sura ya wanyamapori nchini na maua aina mbalimbali. Mizunguko mingine iliyorembeshwa ni pamoja na ule wa Pandia, Lebanon, Marikiti, bandari ya Mombasa na Mombasa Sports Club huko Uganjoni. Kulingana na Sayani, mpango huo ulichochewa na nia ya kulifanya jiji la Mombasa kuwa kivutio cha kipekee cha utalii katika kanda hii ambako sanamu za wanyama tofauti wa pori na viumbe wa bahari zimesheheni mizunguko hiyo.
Tumeweka hii Masai kuvutia tourism ya Kimasai.
Mizunguko hiyo ilifunguliwa jana usiku kwa umma. Beatrice Gatonye Ngetich, Dira ya Magwiji.
Dakika 16 zimekatika baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Tunapumzika kidogo tu, lakini yapo mengi ambayo yamesalia, tutarejea nayo hivi punde.
On the Living Legends tonight, our guest was amongst the first students of dental surgery at the University of Nairobi.
I remember one moment, one of the foreign lecturers walking into a class, you can't believe it, and was wondering what he used to teach to dentists.
He served as a cabinet secretary and had to ward off temptation.
A relative of mine came to my office, a young man, and he told me what, you know, Minister, let's form a company. Yes? To do what? Let's form a company. You will not be involved, but you're in the background.
And he has a message for every father in the world.
Even after all your money is gone, or even after you have made so much money, finally, finally, what will make you a happy man or woman is how you relate with your children.
Ili kupata sikiza tune hii ya Mtu ni Watu, bonyeza *811*961#.
Mungu akitaka kukubariki atatumia watu. Maombi yako akitaka kuyajibu atatumia mtu. Hauwezi ukakaa maisha ya kujitenga. Hapana, sababu unahitaji watu. Angalia, toka nje, wacha kukaa peke yako. Toka, kutana na watu, jumuika na watu, penda watu, furahia watu, zungumza na watu. Baraka ziko kwa watu.
Ili kupata sikiza tune hiyo ya Mtu ni Watu, bonyeza *811*961#, *811*961#.
Mtu ni watu.
Iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Dira Magwiji na tunaendelea na taarifa zetu, ambapo Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai ametoa onyo kali kwa wale watakaokiuka sheria wakati huu wa msimu wa Krismasi, akiongeza kuwa maafisa wa usalama wako macho kukabiliana na uvunjaji wowote wa sheria. Akiongea huko Athi River hii leo asubuhi, Mutyambai alisema polisi Wanashirikiana na wadau wote wa usalama kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa nchini. Mkuu huyo wa polisi pia aliwahimiza Wakenya kuwasilisha habari muhimu zitakazosaidia polisi kudumisha usalama kote nchini. Mutyambai aidha aliwatahadharisha madereva dhidi ya ukiukaji wa sheria za trafiki.
To ensure Kenyans enjoy their Christmas day. Once again, I would like to reiterate, we are all part of the security arrangements. Mwananchi yoyote atakuwa na information inahitaji ifike kwa police. We are ready to cooperate and get any security information for our action. I encourage all the members of public to share what information concerns security to the police officers, not the speed which is dangerous to the Kenyans and your fellow Kenyans in the road. Also, I advise Kenyans, let us avoid moving in one vehicle as a family, because we want to take care of your family. Merry Christmas.
Life is precious. Do not gamble with it. Say no to bad driving. Treat your safety as your best love. Let no driver take it away from you. Protect it. Insist on safe driving. Your loved ones are waiting for you. Do not let them down. Drive safely. Highway safety is our responsibility. Speak out against bad driving. Endesha gari taratibu na kwa makini. Usikubali haraka iwe ndo mwisho wako. This message is brought to you by the Government of Kenya.
Katika spoti sasa ni kwamba shirikisho la mpira wa wavu humo nchini KVF litaanza kufufua taasisi za mafunzo ya voliboli kote nchini katika azma ya kuunda timu moja ambayo itakuwa ni timu ya uweledi kuanzia mwaka ujao. Haya ni kulingana na makamu wa rais wa KVF Charles Nyaberi ambaye alikariri kuwa shirikisho hilo litahakikisha timu za kitaifa za voliboli ya ufukweni pia zitafuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2022 jijini Birmingham, Uingereza.
Kwa nia ya kuunda timu thabiti, mahiri na inayofanya vyema katika mashindano ya kimataifa kuanzia msimu ujao, shirikisho la mpira wa wavu humu nchini KVF litaanza kufufua shule za mafunzo ya voliboli kote nchini.
And centers of excellence that have a target, and they have a similar program for all of them. And we're also going to make sure that the coaches who are there are more empowered, are better positioned to handle that.
Shirikisho hilo limeahidi kuandaa timu ya taifa ya voliboli ya ufukweni mapema na kusaidia timu hizo kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2022 jijini Birmingham, Uingereza.
The Commonwealth Games are very flexible. I've not heard of beach volleyball being there, and this time now that it's there officially, we're going to make to go high and low, to try high and low and make sure that our teams qualify. Our teams have the potential. I'm almost certain. I can almost tell you 99.99% both of our teams will be there.
Mara ya mwisho timu hiyo kucheza ilikuwa wakati wa michezo ya Olimpiki ya Tokyo, ambapo timu ya wanawake iliyojumuisha Gaudesha Makoha, Brackside Agana, Yvonne Wavinya waliwakilisha taifa katika michezo hiyo. Frederick Muki, Darubini.
Alikuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon duniani na mshindi mara tatu wa marathon ya London, Mwingereza Paula Radcliffe, ambaye amekuwa katika ziara humo nchini, Amezindua kituo cha kushughulika na ugonjwa wa saratani ya watoto katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret katika kampeni ya kuokoa maisha ya watoto barani Afrika. Radcliffe aliongoza wanariadha wengine 30 waliostaafu kukimbia kilomita 80 kutoka Londiani hadi Eldoret kuchangisha pesa za kujenga kituo hicho kilichogharimu shilingi milioni 250.
Isla Lu alipogunduliwa na ugonjwa wa saratani mwaka uliopita, ilizua hofu miongoni mwa familia ya Paula Radcliffe. Kwa kuboresha huduma za afya nchini Uingereza, Isla Lu alipona kutokana na ugonjwa huo hatari.
Like dear to my heart because in 2020 I was diagnosed with cancer. And after 1 week of being diagnosed, I was already given treatment. And here, like, kids can't even ever get treatment when they get cancer. The survival, so in developed countries, 1 out of 10 children die of cancer. But it makes me so sad that in sub-Saharan Africa, 9 out of 10 children die of cancer. The odds are completely flipped.
Hili ilimtia moyo mwanariadha huyo wa zamani wa mbio za marathoni na kuanzisha kampeni katika bara la Afrika kwa kuokoa maisha ya watoto. Mwanariadha huyo alifungua hospitali ya saratani ya watoto katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret.
I wanted to do what I could to try and change that, to try and give kids here the same chance that kids everywhere else get to overcome cancer and to beat it, and for their parents also to have that chance for their children. So we started thinking about the best ways that we could come together.
And anybody who knows, a child who's being treated with cancer should not be in a building with lots of germs floating around. And inside our overcrowded hospital that has over 200 inpatients and 200 outpatients every single day, there are lots of germs floating around. So if you're a child with a cancer, you need to be isolated. Then I heard the numbers, and the numbers horrified me.
Radcliffe aliwaongoza wanariadha wengine 30 waliostaafu wakikimbia kilomita 80 kutoka Londiani hadi Eldoret kuchangisha pesa za kujenga hospitali hiyo. Mbio za Equita zilivutia zaidi ya wanariadha 30 waliostaafu wakiwamo Mbabe Mary Keitany, mshikilizi wa zamani wa rekodi ya dunia ya mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji, Moses Kiptanui, bingwa wa zamani wa mbio za marathoni za Jumuiya ya Madola John Kelei, miongoni mwa wengine. Aden Ibrahim, Darubini Michezo.
Na siku ya kwanza ya kuwa gwiji imekamilika. Nilikuwa nawashikia zamu mwenzangu Wanjiru na Jamila. Jina langu ni Harith Salim, kwa niaba ya mwenzangu wa lugha ya ishara Byron na wengine waliofanikisha taarifa za siku hii ya leo, na watakia usiku mwema.
Youth, my treasure. I will use it to positively build my country, Kenya. Kenya all the way.
Choir and folks dressed up like Eskimos.
Give it up for Karma.
That's right.
Go ahead, girl.
My dream is to be a rapper.
They touch on so many important things, but from the point of view of a 10-year-old.
This message is brought to you by the government of Kenya.
It's the season of sharing and making merry, and your favorite TV station is here to make your Christmas more memorable. Watch KBC Channel 1 this holiday season and stand a chance of winning thousands of shillings in cash prizes and shopping vouchers. Look out for our trivia questions and get rewarded for answering the questions correctly. KBC Channel 1, giving you 1,000 reasons to be happy.